Habari za wakati huu, asante sana kwa kukubali kutupa nafasi tukuhoji. Jina langu ni Emmanuel Terer, naomba ujitambulishe wewe, utuambie jina lako, hapa ni wapi na kikubwa ambacho mnakifanya hapa.
Kwa majina anaitwa Winifred Kithuku na tuko katika kaunti ya Murang'a. Tuko na kampuni ambayo inaitwa Bella Farm Africa ambapo tunafanya beekeeping. Tuko na type mbili ya nyuki ambapo ni stingless bees na wild bees, ambapo stingless bees, they have the best honey actually in the whole world because it's very medicinal. They source their stuff from the tree trunks na is a variety of trunks. When it comes to the other bees, that is the wild bee, it has several benefits. Actually, it's for immunity boosting. So in beekeeping, bees, they have so many products ambazo tuko na asali na propolis, tuko na bee wax, na tuko na bee pollen, tuko na bee venom. But for today tutaweza kuongelelea bee wax ambayo inatumika ku attract bees kwa beehive, in a new beehive. So after umeharvest honey, kuna kitu inaitwa extraction, and then after umetoa honey kwa beehive ndio unaenda una extract. We have machines ambayo tunaitanga honey press. Now after ume press now hiyo honey, after sasa honey imetoka, tunabakingi na kitu inaitangwa honeycombs. Hizo honeycombs zinakuanga sasa umetoa honey yote, umebaki na combs peke yake. Anao hapo ndipo tunatoanga bee wax. Bee wax process yake, ukitaka hiyo ya kutoa bee wax, unaioshanga yote, unaosha inakuwa safi kabisa several times, 1, 2, 3, even 4 times. U make sure iko safi safi kabisa. Alafu unaiweka kwa sufuria, unaenda unaekelea kwa moto, inayeyuka. After imeyeyuka, hapo ndipo una sieve. After ume sieve, unaiweka overnight. Kesho yake unapata imejiform, layer ime float, iko juu na maji imeenda chini. So that's how we extract hiyo wax.
Wakati unazungumza ukataja kuhusiana na namna ya kutumia kichungi, maana yake nini? Na vile vile unieleze kile ambacho kitafuata baada ya sisi kupata wax.
After tume sieve, sasa tumepata wax. Wax iko na manufaa mingi sana, inatumika kwa mambo mingi. Kitu ya kwanza ni tunaitumia kwa ku attract bees kwa beehive. Manufaa ya pili, inaweza tengeneza candles ambazo huwa zinatumika kwa kuona, na tuko na type mbili za candles zenye huwa tunatengeneza. Kuna za kuona na kuna zingine ambazo zinatumika kwa watu ambao ni asthmatic. Unawasha 2 hours before ulale kwa bedroom yako. Hiyo ni ya kusafisha hewa na ni mzuri, inafanya kazi. So kuna maana ingine ya candles, kuna watu wanashukwa wakitumia wax, na inatumika pia kwa watu wanatengeneza viatu.
Umetaja vizuri sana kuhusiana na matumizi makubwa ambayo yanatokana na wax, kuhusiana na pia namna ya kutengeneza mshumaa, lakini ningependa kupata ufafanuzi zaidi, ile procedure tunaitengeneza mshumaa inakwenda namna gani?
Hiyo procedure ya kutengeneza mshumaa ama candle ni lazima kwanza, kitu ya kwanza uyeyushe hiyo wax, iyeyuke ikuwe maji na ikuwe moto, na kando yake ukuwe na mahali ambapo imeweka maji baridi, kwa sababu after umechukua hiyo wick ama hiyo tambi, unafungilia ka kitu pale chini kabisa kakuwe kazito kidogo, ili ya kukuwezesha after umeweka hapo ndani ya hiyo wax ambayo umemelt, ili ikuwe na uzito fulani. So utadip kwa wax ikiwa moto, immediately udip kwa maji cold, ili after ume dip hiyo wax ambayo iko moto, ukiweka kwa hiyo baridi huwa inaifanya ikuwe firm ama ishikane. So unaifanya severally, na ukitaka kutengeneza mingi kwa siku moja unaweza zishikanisha hizo tambi zikuwe kama 10, ufunganishe kwa pamoja. So when you dip, you dip 10 at the same time.
Wakati mwingine tena umesema kwamba kuna kitu ambacho mnakitumia kukideepen kule, na je, wakati umetoa sasa utahakikisha namna gani mshumaa wako unasimama?
Ukishafanya hiyo yote hapo, after umedip kwa hiyo wax, unatoa hicho kifaa ambacho ulikuwa umefungulia chini, unakitrim vizuri ili kipate base ya kusimama, ikuwe stable, na una trim pia hapo juu hiyo wick ama hiyo tambi iweze kutoshea ama itoshane, isikuwe refu sana, ili moto yako ikue constant.
Wakati mwingine tena ulitengeneza ile inajisimamia, lakini kuna kifaa ambacho niliona ukizungusha. Nieleze kuhusiana na kifaa hicho, tunatengeneza namna gani kabla tuje tuunganishe na mshumaa.
Kuna hicho kifaa ambacho tunakiita wax sheet, ambapo kuna mashini yenye inatengeneza, na tukitaka kutengeneza hiyo wax sheet ambayo ni candle, hiyo sana sana yenye inatumika kwa watu wenye wanakuwa asthmatic. Unaichukua tu vile ilivyo, unafungilia hiyo wick ama hiyo tambi kwa kona and then unairoll mpaka mwisho. Kutoka hapo unapata candle ambayo ni mrefu, ambayo inaweza tumika kwa siku kama 2.
Nikitazama pia hadithi yako, kuna kitu ambacho nimeona ukitumia kurap. Nieleze umuhimu wake na ni nini hicho?
Wakati hiyo wax sheet imetengenezwa, ikikaa siku moja inakauka, in the sense that hauwezi ifold ikiwa hivyo. So huwa unaiyeyusha, unaianika kwa jua maybe for 2 to 3 minutes, inakuwa flexible. So then now that's the time unaweka hiyo ako ka wick ili iweze kukusaidia kuroll bila kubreak. So una roll mpaka mwisho ndio unapata hiyo candle. Pia utaitrim tena chini vizuri sana ili bado na hata na hiyo iwe na base ya kusimama. Vile vile utaitrim hapo juu upate ile wick ambayo itakuwa constant ili ukiwasha isikue iko ni mrefu sana.
Good. Wakati unapotaja hayo yote, kuna suala la soko kwako katika shughuli zako hizi zote. Mtu akija kwa mfano nitafuta ile ya watu ambao wana asma au pumu, je, kuna tofauti ya bei?
Kwa candles ambazo ni za kuona, hizo candles ziko na tofauti na bei ya wale ambao wanataka candles za asthmatic. Asthmatic hizo zinakuanga bei ghali kidogo kwa sababu zinatumika kama dawa. So hizo tunauzanga 200. Ukitaka ni 200, but hizi zingine za kawaida unaweza pata hata na 100.
Good. Wakati unataja, nimechukua kwa mfano katika nyumba yangu, umesema niwashe saa 2 kabla nije nilale. Inafaa nitumie mara ngapi sasa ndio inisaidie katika kupuma na kupumua?
Kwa wale ambao wako asthmatic, hiyo candle nimesema unaiwasha 2 hours before ulale ili iweze kusafisha hewa, na hiyo sasa utaitumia tu on daily basis because if you are asthmatic, attack huwa inaweza inakujanga anytime, wakati hata hautarajii. So it's good if especially when it is cold, you use it actually frequently.
Unahisi namna gani kama mtaalam kuhusiana na nyuki kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi na angependa pia kuingia katika sekta hii, neno lako kwake ni lipi?
Kwa mtu mwenye ambaye anataka kuingia katika sekta ya beekeeping, ningemkaribisha kwa hamu, kwa sababu beekeeping ni ufugaji ambao uko na manufaa mingi sana, because when you are beekeeper, magonjwa huwa hayakuvamii hovyo hovyo. Kitu ya kwanza, unaweza kaa hata miaka 2-3 bila hata homa sababu ya asali, immunity boosting. When you are stung by bees, actually unapata immunity, you are free from all these chronic diseases actually. So that's why you can see I'm niko chonjo.
Hapo kwa kukua chocho, nashukuru sana, umefanya kazi nzuri na furahi kwako na umetuelekeza kwa njia inayofaa kabisa. Kwa mtazamaji ambaye anatufuata kule nyumbani, ninafurahi sana umesikiliza kutoka kwake kwa raha aina yake kwamba kuna nyuki aina mbili, wale ambao wana usena, wale hawana usena, kumaanisha kwamba kuna stingless na wild bees. Bila shaka ni raha sana kusoma kutoka kwake. Safari ambayo tumeifuata sisi ni safari ya kutengeneza mshumaa kutumia nta au wax. Ameeleza mara mbili, kuna ile ambayo inasaidia kusafisha hewa kwa wale ambao wanapumu na pia shida ya kupumua inakusaidia sana. Kisha akataja kitu kimoja kuhusiana na mshumaa mwingine ambao unatumika kwa mwangaza bila shaka, na kile kikubwa amezingatia ni usafi, unachunga ile wax isitokee vibaya. Bila shaka kipindi cha Kenya's Gold tunahakikisha unasoma kote kote, na ni raha sana niseme hivi, endelea kuandika, kalamu, karatasi, tekeleza baadaye. Tunakuenzi wewe kama mwanafunzi wetu. Hapa ni Kenya's Gold na ni darasa kusema hivyo.